Ogopa chochote, yapaswa kupambana sasa. Jina langu ni Zimbwe.
Mlima Chibau alikopo nipo vizuri pale kijijini, pia ana ng'ombe. Wanasema kuhusu mapambano ya mzee wako.
Amshindi babangu, amshindi babangu. Akishika upanga, upanga kweli.
Babangu mimi Mlima Chibau yupo vizuri. Kwenye ng'ombe yuko vizuri.
Vipi? Ah. Kombola.
Ameelekea mashariki. Nataka tuweke ushirikiano kwa pamoja ili tumpate. Na kitu kingine, ili eneo lina mitego mingi. Mimi najua tutampata tu. Ila ahadi yenu iwe pale pale. Tumeelewana?
Ndio, tumeelewana.
Mimi naomba tuianze kazi.
Sawa.
Sikilizeni, tutampata tu. Hawezi kufika mbali. Mimi nachoka kitu kimoja. Tugawane njia.
Kwa msaada wako na nimependa ukarimu wako. Ila kwenye huu msitu mimi sikuwa peke yangu. Nilikuwepo na mwenzangu anaitwa ZIMBWE. Na kuachana kwetu tumeachana kwa sababu kuna matatizo yaliyotokea. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona bora nirudi nikamtafute mwenzangu huko aliko.
ZIMBWE ni nani?
ZIMBWE ni mwenzangu ambaye nilikuwa naye huko msituni. Na tumeachana kwa sababu ya matatizo.
Matatizo gani hayo?
Kuna watu walikuwa wanatukimbiza. Wanataka turudi kijijini ili nikaolewe na mtoto wa mjomba wangu. Na mimi sitaki. Ndio maana nikamwambia ZIMBWE tutoroke. Na hapa tulipo tunaelekea kijiji cha Mpunguzi.
Ni mbali kidogo ila mtafika.
Sawa.
Sijakusaidia ili unilipe.
Haya sio malipo. Chukulia hii kama zawadi.